Naam, coaches, umepata ushindi bila shaka ni ndani ya mechi mbili za mwisho ukicheza nyumbani, huu ni ushindi wa kwanza. Unazungumziaje mechi ya leo?
Ni mechi yenye ambao watu wanaita ni dabi, ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu wake, lakini sasa wajua football is football, eh? Na always siku zote utakuta haiko rahisi hivyo. Kila mmoja amecheza mpira wake kulingana na venye anavyo train. Chance tumezipata, tumepiga early goals wakapata ile penalty sawa, but hii game tumeshinda na siri moja tu. Tulikuwa tukicheza na one sweeper katikati, then tukaona haina haja because kuna maplayer ambao ni wazuri lakini off the ball hawako, na hiyo ndo moment ngumu katika mpira, so ikabidi tukaleta tu hizo tactical subs zenye tunataka watu wenye ambao off the ball, on the ball wataonekana. So that is the pinpoint of winning of this game. Blunder yenye amefanya opponent team, ametoa watu wenye ambao walikuwa wanakaa na mpira, akaleta watu wenye ambao wanataka wakimbie na mpira, ushaona, na tayari alikuwa amesecure kitu chenye anaweza kukiprotect, so ni lazima kidogo kuwe na hiyo braveness kwenye kiwanja pia inaweza kukusaidia. So hiyo ndo kitu yenye ambao kidogo, alafu wale jamaa wengi ni wazito, ni watu wenye ambao wanaangalia sana weak point ya opponent. Mimi ni juu, then behind the defense, watu wakimbia wakipiga shot, na hizo ndo vitu zenye tumewanyima. Every second balls tumewin sisi karibu game nzima, so unaona that is the privilege yenye imetufanya tukawa na urahisi wa kushinda hii game.
Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba mechi imekuwa too physical. Pengine usemi wako ni gani kwa hili?
Ndiyo, hata katika preparation zetu tulikuwa tukitrain tukijua sisi tuna train hii game, lakini kuitrain ya kwake tutatrain ya swiftness off the ball. Mimi nikiwa na mpira kazi yangu nacheza na space, numbers kama venye mimi siku zote huambia. So mtu mwenye akiwa physically vile, nikisema niweke ball za impact atanishinda. So mimi nafinya ball kwa space, kitambo afike imeondoka, mimi naingoja mahali pengine. Shaona? So ilikuwa hiyo ndo siri tu, tuachilie boli run, kwa sababu they are more physical na ni watu ambao sasa ni watu wenye wanapiga power play. So ilikuwa hakuna dawa yao, dawa yao ni kuwa press na kuwanyima huo mpira. So wao wapige long ball, tuchukue second ball na tuwanyime hiyo ball tu.
Na pengine unaizungumziaje mechi? Pengine ilikuwa dabi cha ukweli ukweli ama approach yako ilikuwa vipi?
Mimi uwanga kulingana na mimi kama Kassim, game yenye ni dabi ni mtu mwenye ambaye tuna train kiwanja kimoja in daily basis, tuna train na yeye. Ikifika siku ya game tunaonana hapa kila siku, tuna train sote. Siku ya game yule ako kule, mimi niko huku, ni opponent, so tunajuana. But derby Navy tumecheza na yeye hakutangu akanyage kwa hii kiwanja Navy hajawahi kuchukua point yoyote hapa. Nimecheza nao friendly zaidi ya tatu, na friendly ya kwanza nikikumbuka ikiwa division 2 nilimpiga bao 6, akaja the second one tukampiga another 6 goals. Haya, leo amepunguza kwa sababu ya ukomavu. The more anacheza anazidi kupata huo ukomavu, tumempiga 3-1. So naona kuna improvement, kuna improvement, wako maplayer wazuri pale, lakini sasa shida ni kwamba mimi naona timu mingi zacheza na majina, kwa sababu mimi nikiangalia my generation sasa wengi ni watoto sana yani.
Aha, shukran sana coaches. Pengine neno la mwisho, matayarisho ya mechi ijayo, pengine tutarajie nini?
Kwa ukweli sasa nimebakisha second leg game si mingi vile, kama si mingi ni tatu nne. Mimi kitu chenye naweza nikasema we need maximum point ya hizi game nne zenye zimebaki, na kama tutapata hiyo point nitakuwa nina maximum of 41 point. Hiyo ikiisha ili hii first leg nitakuwa niko mahali pazuri. So mahesabu makubwa ni kwamba our target, we have to finish top 1 to top, yani hapo top 3 hapo tusitoke hapo, hii first leg iishe. So ni hapo top 2, top 1, top 2 hapo. Najua kumaliza hapo 1 sahii ni ngumu, lakini bado nina uwezo, naweza nikamshock huyu jamaa mwenye ambaye ako hapo juu yangu. Kwa sababu gani? Cha msingi ni chenye kiko kwangu sahii, nihakikishe ninachukua maximum, maximum, maximum. So mwisho wa siku ikija ikiisha, atakuja shangaa second leg bado niko na yeye, ile aliyonichukua kule kwake nije nichukue kwangu. Nikishalipiza hiyo, naona nitakuwa nimefunga hiyo kazi tu.
Shukran sana coaches, nakutakia kila la heri.
Amin, amin, amin.